KASACO TV, we make it happen.
Nalikubali, nalitaka, oh jina, jina la Yesu ni kinga, jina la Yesu ni dawa, jina la Yesu laponya, jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu ni kinga, jina la Yesu ni dawa, jina la Yesu laponya, jina la Yesu lina nguvu.
Jina la Yesu ni jina kubwa ulimwengu mzima, sijawahi ona mfano wake. Oh. Jina la Yesu ni jina lenye nguvu. Mapepo yatoroka kwa jina la Yesu, wachawi waogopa jina la Yesu, magonjwa yanapona kila tulitajapo jina la Yesu. Mapepo yatoroka kwa jina la Yesu, wachawi waogopa jina la Yesu, magonjwa yanapona kila tulitajapo jina la Yesu.
Shetani kuzimu anatetemeka kila tulitajapo jina la Yesu. Nguvu za giza zinazimika kwa jina la Yesu. Shetani kuzimu anatetemeka kila tulitajapo jina la Yesu. Nguvu za giza zinazimika kwa jina la Yesu. Jina, jina, nalipenda jina hilo, nalikubali jina hilo, oh, ni jina lenye nguvu. Jina, jina, nalipenda jina hilo, nalikubali jina hilo, oh, ni jina lenye nguvu.
Nalipenda, nalikubali, nalitaka, oh jina,
Nalitaka, jina la Yesu, jina la Yesu, jina,
nalipenda, nalikubali, nalitaka, oh jina, jina la Yesu ni kinga, jina la Yesu ni dawa, jina la Yesu laponya, jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu ni kinga, jina la Yesu ni dawa, jina la Yesu laponya, jina la Yesu lina nguvu.
maana kinga, ponya, maana hilo, dawa, ponya.
Paulo na Sila walipofungwa gerezani walijaribu kuomba kwa jina la Yesu, milango ya gereza ikafunguka yenyewe wakawa huru. Paulo na Sila walipofungwa gerezani walijaribu kuomba kwa jina la Yesu, milango ya gereza ikafunguka yenyewe wakawa huru. Jina la Yesu ni jina kuu, jina la Yesu ni jina lenye nguvu, sijawahi ona jina kubwa kama la Yesu. Jina la Yesu ni jina kuu, jina la Yesu ni jina lenye nguvu, sijawahi ona jina kubwa kama la Yesu. Kama una jambo lililo ngumu, jaribu kuomba kwa jina la Yesu, na amini yote yatawezekana. Kama una jambo lililo ngumu, jaribu kuomba kwa jina la Yesu, na amini yote yatawezekana.
Sema jina la Yesu ni dawa.
Jina la Yesu ni kinga,
ni kinga, alafu ni kila kitu mzee wangu. Mara ya mwisho wewe kutumia dawa ambazo hizi ambazo umepata hospitali kwa lini?
Sikumbuki.
Ukumbuki. Kuna namna unatumia jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hapana. Hapana. Kuna namna tu napona.
Okay.
Yeah, kama hivi, si unajua ni almost a week. Ilikuwa naumwa.
Kweli.
Ila Sio mbaya.
kuna namna tu umepona.
Kuna namna tu nimepona. Yaani kuna namna.
Kwa hakuna namna Yesu amehusika hapo kati.
Inawezekana, si unajua ni mambo ya kiroho.
Ni daktari mkuu anasema.
Sijui anakuja sana. Lakini nimepona.
Kuna namna anatibu tu.
Yes, kuna namna tu natibiwa, lazima upone.
Bana, hii hapa inaitwa Mjumba Day na mimi nimepoa kwenye mjumba wangu mzee baba Raston 4G naye kwenye mjumba fulani hivi wa moto, kwa sababu leo inakuwa ni kama hot fire Sunday fulani hivi.
Kwenye mjumba bana. Yeah, fire fulani hivi.
Fire, hii ni fire fulani.
Siku ya kipekee unajua ni muda ndo tumepokea for the first time. Tumepokea watumishi.
Watumishi. Mwanangu, yani na wewe ndio umeamua kukaa na mic kama mchungaji. Naitwa official Roykan _255. Asante kwamba tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa ajili ya kupata zile update za kila siku. Kila siku tunaitaga leo. Nipo na Raston 4G mzee baba.
Wananitaga mme wa mtu.
Umeona sasa?
Au sio?
Yeah, the most handsome boy presenter on the mic. Hii hapa ni KASACO TV. Asante kwamba tayari umesha subscribe. Tulikuwa na watu ambao wametupa ujumbe kwamba jina la Yesu ni dawa.
Wenyewe ndo hawa
Wenyewe ndo hawa hapa sasa, ambao inabidi watutibu kupitia jina la Yesu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mbona imekuwa na vibe?
Yeah.
Imekuwa na vibe fulani hivi. Kwa watu ambao wanawatazama sasa hivi wangependa labda kujua leo tupo na akina nani ndani ya mjengo.
Asante. Basi acha nijitambulishe kwa majina, naitwa Elias Anzuluni Michael.
Ndio. Ndio.
Ya, mimi ni mwalimu wa kundi la Vihenjo.
Yes.
The Voice of The Voice of Angel.
Ndio.
Sauti ya malaika kwa lugha ya Kiswahili.
Wow,
Ya, kwa Kifaransa La Voix des Anges.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ndo timu inavyoitwa hiyo, right?
Yeah.
Kabisa.
Okay. Na mama hapa.
Na mimi kwa jina naitwa Mwangaza wa Tanga.
Okay.
Mimi ni mwenyekiti wa kundi hili. Nampenda sana Yesu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Amina, amina.
Kuna namna Yesu anapendwa. Kuna hii nyimbo sasa, jina la Yesu ni dawa. Kwanza hii imetokana na nini kwanza? Tuanzie hapo.
Basi wimbo jina la Yesu ni dawa unatokana na jinsi Yesu anavyotenda kwa walio wake.
Ndio.
Unajua aliyeumba mwanadamu ni Mungu.
Ndio.
Na wakati mwanadamu anaumbwa ilikuwa ni shauri la Utatu Utakatifu.
Ndio.
Yesu alikuwepo. Na wakati Yesu alipokuwa pale hawezi akakubali mwanaye asirike wakati ye mwenyewe ni dawa.
Okay.
Ndio.
Na ndio maana tumeimba jina la Yesu ni dawa.
Ndio.
Anaponya mahali popote pale. Yeah.
Na imekuwa dedicated na nini? Ni kwamba ni haya mahubiri tunayopata kanisani au kuna namna sasa mwalimu ulikuwa umelala ikabidi wanaita Upako ukaja ndani kwa ndani, ukaja kunong'oneza mfanye kitu kama hichi.
Upako. Upako ukaja, yani.
Yeah, ndugu mtangazaji, unajua nini? Kabla hujafanya kitu inabidi kwanza upako wa Mungu. Yeah. Na hivyo vile vile tunapata mahubiri kutoka kanisani kusema kwamba jina la Yesu ni dawa. Na ni dawa kweli, maana hata wachawi, mchawi akiumia anasema Bwana nisaidie.
Yes.
Na anajua anatenda mabaya, kwa anatambua ya kwamba jina la Yesu ni dawa.
Okay.
Yeah.
Natamani nilijue hili kwanza before Raston 4G mzee baba hajaongeza chochote. Ni vibaya pale ambapo tunakuwa na matatizo ndio tunamkumbuka Mungu?
Sio vibaya. Ni vizuri sana.
Okay.
Kwa sababu mnategemea ya kwamba kwa Mungu mtapona.
Na sisi sasa wauni ambao ndio nasubiri tuumwe sasa ndo tunajua kwamba kuna Mungu. Kuna namna tunakosea au tupo sawa?
Nyinyi mpo sawa kwa sababu Mungu anatenda kwa wakati wake.
Okay.
Yeah.
Asante. Nina kila sababu kumbe. Si nilikwambia?
Kwa hiyo ukiwa una matatizo ni ruksa tu kwamba ukakaa basi. Matatizo yakija ndo unakumbuka
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza, kumbe Mungu yupo, kwanza nikimbilie hapa. Au vipi kwamba ukiwa huna shida unakaa, ukiwa na shida Unamkimbilia Mungu. Hii imekaje?
Unajua ndugu mtangazaji, Biblia inasema kwamba tusikose kulitaja jina la Bwana muda wowote ule, tukiwa kwenye shida, kwenye raha au kwa wakati wowote ule, inabidi tumshukuru na tumtaje tu.
Ndio.
Haijalishi ya kwamba uko kwenye shida au kwenye raha.
Yeah. Ngoja tumuulize mama kidogo. Hivi Ilikuwaje tu ukajikuta wewe ni mwimbaji wa Injili?
Mama sasa.
Yaani ilikuwaje kuwaje tu ukajikuta upo kwenye Injili puf?
Mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba ni kipaji changu.
Yeah. Okay.
Kwa maana tangu utotoni nilianza tu kujisikia kuimba, nilianza kujihisi kuimba.
Ndio.
Yani nilisukumwa tu na kitu fulani tu. Nikaanza kuimba tangu utoto hadi sasa hivi. Yaani hapa nilipo nina watoto 6.
Wow.
Lakini bado tu nina ule msukumo wa uimbaji. Naweza nikasema kwamba ni kipaji changu.
Okay. Saizi tumeshuhudia kuna wamama wengi, sawa, ambao linapotokea swala la pakiwa na uzazi au sherehe aina yoyote ile, wanapofika kule ya lazima waguse chupa kidogo. Hii ishawahi kukutokea mara ngapi?
Hamna, hiyo haijawahi kunitokea kwa sababu mimi hisia zangu hazipo kwenye kugusa chupa. Hisia zangu zipo tu kwenye kulitangaza jina la Yesu.
We.
Kwa njia ya nyimbo.
Ishawahi kutokea ukahubiri siku moja kanisani ukapewa mic ukasimama mbele?
Ndio, hiyo ni halali kabisa.
Kwa hiyo tukikuita mchungaji leo tutakuwa hatujakosea.
Haina shida kabisa.
Okay.
Yaani mchungaji kabisa.
Sawa mama mchungaji, tunashukuru. Ya, turudi kwa mwalimu eh? Ya, mwalimu, wewe ni mwalimu lakini mhubiri pia, au sio?
Hujakosea.
Yeah. Vitu hivi viwili vina unavibeba vipi, vinaendana au kila kitu kinajiendesha kivyake? Unahubiri muda huo huo unaenda kusimamia kufundisha watu kuimba.
Sawa, nimeshukuru.
Ndiyo.
Kwanza kabla sijakujibu narudi kwanza ulipomuuliza mama mwenyekiti hapa.
Okay.
Ulimuuliza mama labda kuna wamama wengine kabla hajaimba anagusa chupa. Chupa gani sasa tujaelewa hapo?
Pombe. Yaani pombe.
Pombe.
Mimi nimemuelewa tu.
Pombe.
Sema chupa ni pombe.
Mwenye kitu chake ameelewa.
Haya. Sawa, nataka nikujibu.
Ndio.
Kwanza ubiri ni walimu.
Ndio.
Mhubiri ni mwalimu. Ya, mwimbaji ni mwalimu pia. Kuna anayehubiri direct, anayefundisha direct. Na kuna mwingine anafundisha kupitia nyimbo. Yote ni injili tu, ni injili. Hivyo tunaweza nikajibu kiufupi.
Yeah, makundi mengi ya uimbaji ya uinjilishaji kwa njia ya nyimbo yanakuwa yapo chini ya kivuli cha kanisa. Vienjo mpo chini ya kivuli cha kanisa gani?
Sawa. Katika kundi la Vienjo, sisi ni kundi ambalo tulitengeneza mfumo wa kutangaza injili tukajitegemea sisi kama sisi.
Yeah. Ndio.
Kwa tuko chini ya kivuli cha kanisa yoyote ile. Lakini kila mmoja wetu ana kanisa lake.
Ana sehemu yake ambayo Jumapili ikifika Anaenda akasali.
ana zebu yake.
Kama mimi ni CP, International Pentecost Holiness Church. Yeah. Asante.
Ngoja kabla hujasema.
Okay.
Yes, kuna tabia ya watumishi ambaye akishakuwa na kipawa labda cha uhubiri, anataka muda huo awe mwimbaji, anataka awe mwombaji, anataka awe, yani awe kila kitu. Hili kwa Vienjo mnalichukulia vipi kwanza kama watu ambao mnatangaza neno la Mungu kwa njia ya nyimbo, kwamba okay, nishakuwa na kipawa cha kuimba sasa hivi, basi hivi naweza nikahubiri, naweza nikamwombea mtu, naweza nikamtabiria mtu. Ili wewe kama mwalimu una experience gani nalo?
Ngoja nijibu. Ni kusema kwamba Mungu aligawa vipaji.
Yeah.
Na kama mtu anachukua vyote anavifanya kwa mkupuo, si kosa kama vipaji hivyo anavyo.
Yes.
Na ikiwa mtu anataka tu afanye lakini vipaji vile hajaeneza ni kosa. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kila mtu alipewa kipaji chake. Na kuna waliofanywa kuwa walimu, wengine wakawa wahubiri.
Aligawa hivyo kabisa, wengine mashemasi. Sasa so ukiwa shemasi, ukiwa mwimbaji na vitu vingine, na kama vipaji hivyo hauna, ni kosa pia. Inabidi tuachie wale wenye vipaji. Yeah, hicho tu ndo naweza nikaongea.
Yeah, sawa. Unajua mimi nipo upande wetu huku majamaa ambao tunaendaga kanisani mara moja moja.
Yeah, au sio?
Na natamani kujua pia. Kumekuwa na wimbi kubwa la vijana kuto kwenda kanisani na kuhudhuria ibada na vitu vingine kama hivyo. Wengi ukiwaulizia wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na swala zima la sadaka. Kwamba kanisani sadaka zimekuwa nyingi sasa jamani, mimi naona aibu. Mara sikia tuchangie fungu la 10, mara tusui kuna hii hapa imekuja tena sadaka mpya ya si inaitwa sadaka ya bati, nyingine sadaka ya tofali na vitu kama hivyo. Kwa upande wenu sasa nataka niichukue kutoka kwenu. Ni sawa kutokana na huu mtazamo ambao vijana wapo nao kuhusiana na swala la sadaka kwamba zimekuwa nyingi kanisani ndio sababu wanashindwa kwenda kanisani?
Amna, sio sawa. Wanadanganya tu.
Okay. Na inakuwaje sasa? Yaani mbona imekuwa hivi sadaka zimekuwa nyingi sana kanisani?
No, sadaka zijawa nyingi. Kunaweza kukawa mchango wa kanisa wa kusaidia sijui wale waliopata majanga fulani au kutengeneza kuhusu vyombo vya muziki kanisani, kukarabati bati au kukarabati jengo lote mzima.
ndio,
Wanaweza wakasema kwamba tuweke mchango. Sasa kwa wale vijana wasioingia kanisani wanachukulia ya kwamba vyote ni sadaka. Lakini si kweli. Wanashindwa tu kivyao.
Okay.
Bado wanatumikishwa na ujana, yani si unajua ujana maji ya moto. Ujana maji ya moto.
Mimi naweza nikaongezea tu kwamba sadaka hapo tunaweza tukasema kwamba kanisani sadaka inakuwa ni moja tu ile ya shukurani.
Ndio mama, ndio.
Lakini zingine zote inakuwa ni michango tu ya kusaidia kama mwalimu alivyoongea. Unaweza ukasaidia mayatima. Kuna mayatima wanakuwaga wanaishi humo makanisani tu lakini hawana msaada wowote. Jamani, tuchangie mayatima, tuchangie wasiojiweza, wazee kwa mfano, wajane ambao wamefiwa. Jengo letu limeharibika. Tuchangie ili tujenge jengo jipya. Hiyo ni michango mbalimbali. Sasa wenyewe wale wasioelewa wanaona kama vile sadaka zinakuwa nyingi.
Okay.
Lakini kwa yule muelewa kama mimi siwezi nikaona kama ni tatizo hili.
Yeah, hapo hapo kwenye sadaka, hapo kwenye sadaka. Siku moja miaka ya nyuma kidogo nilibahatika kuhudhuria semina moja hivi ya kidini. Mwalimu alikuwa ni ndugu mmoja hivi kutoka Kenya, jina limeniruka. Wakati anazungumzia kuhusu swala zima la matoleo, akasema kwamba ni aibu mtu unaenda kumtolea Mungu unatoa chini ya shilingi 5,000. Ni aibu. Ina maana sisi wenye 4,900 tukipeleka ni aibu. Je, unaona kwako ni sawa kwamba tupangiwe mpaka na kiwango cha kwenda kumtolea Mungu?
Sio sawa. Sio sawa kupangiwa kiwango cha kumtolea Mungu.
Okay.
Kwa sababu tangu nilivyoongea hapo awali, nimesema kwamba sadaka ni moja tu, ile ya shukurani. Na hiyo sadaka ya shukurani huwezi ukampangia muumini wako kwamba uje umshukuru Mungu kwa sijui kwa 10,000, 20,000. Chochote tu kile ambacho amekipata kwa muda wote huo, sijui wa wiki nzima, ameona kwamba nimshukuru Mungu, hata akipeleka unga, hata akipeleka nini, si ni shukurani tu. Na yote ni sadaka. Na ukitoa kwa moyo mmoja Mungu anakubali.
Okay.
Lakini sasa zile zingine za michango ndio utasikia kwamba oh, sisi tunaanzia 5,000 kupandisha. Wale wa 5,000 pandisheni vidole. Mnaanza kutoa. Wa 10,000, wa 20,000. Matabaka matabaka. Hizo za michango mingine mingine, lakini sio kwenye sadaka hii ya kawaida. Haiombi mtu kutoa kiwango. Kiwango chochote kile tu ambacho utakipata na Mungu atakusaidia.
Ndio.
Amina.
Kuna hili sasa ambalo let's say imeenda familia kanisani, baba pamoja na wanaye, wana watoto watano, wana watoto sita, let's say imeenda familia kanisani.
Yeah.
Umefika muda wa sadaka, baba akatoa 200 200 kwa kila mtoto, bana, ya kwako ya kwako ya kwako ya kwako ya akatoe sadaka. Hii na yenyewe pia ni halali kwa sababu kutokana na maelezo umesema kwamba sadaka ni ile ambayo mtu anakuwa ameikusanya ndani ya wiki nzima. Sasa hii ya kumpa mtu kwamba oya, utaenda kutoa hii hapa, na yenyewe ni sawa pia au?
Mimi ninaweza nikasema kwa upande mmoja ni sawa, kwa sababu wale watoto kwanza hawatafuti.
Okay.
Wewe mzazi ndio unatafuta. Na umejisikia kwamba mtoto naye aende kumshukuru Mungu kwa kumpa uzima kila siku.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ni halali kabisa. Unaweza ukagawia familia yako 200 200, wewe mwenyewe kama una hiyo shilingi 100 au shilingi ngapi ambayo umebaki nayo, na unamalizia kutoa.
Okay.
Sio vibaya.
Mtazamo wako sasa mwalimu, kama mwalimu.
Ya, alivyoongea mwenyekiti ameongea vizuri. Unajua baba ni kichwa cha familia.
Ya, kweli.
Na kama baba ni kichwa cha familia, watoto wakienenda vibaya, kosa ni la baba. Kwa baba anawafundisha watoto wake tangu kuzaliwa kwao mpaka siku zote za maisha yao. Na ndio maana baba anachukua jukumu la kuwapa hela, wewe utaweka hizi, utaweka hizi.
Okay.
Anawatengenezea njia yapo baadaye.
Ndio.
Watoto watambue kutoa sadaka kama kuna umuhimu wake. Ya, na nirudi kidogo pale kusema kwamba viongozi wengine wanatoa hadi nyinyi wanawaambia watu ya kwamba mwe mnatoa kiasi fulani.
Yeah.
Hamna, hawalazimishi, bali wanatoa mafunzo kwa watu.
Okay.
Unajua zamani za kale kwa kumtolea Mungu dhabihu walikuwa wakitoa kitu cha thamani sana.
Yeah. Okay.
Ya, wanatoa kitu cha thamani sana. Kama ni ndama, wanatafuta yule aliyenona kabisa, mzuri kuliko wote, wanamtolea Mungu.
Kama mwana kondoo. Ndio.
Lakini kwa siku ya leo sasa, kwa sababu hatujafunzwa, na ndio maana tunamchukulia Mungu kilicho kidogo sana tunamtolea, tunaacha ambavyo vinamfaa Mungu. Kumbuka kila kitu unachokipata unakipata kwa mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu. Okay.
Yeah, okay.
Ya, ni hivyo.
Kuna kitu kimoja nilitamani kujua. Mara nyingi asilimia nyingi sana za mahubiri au mafundisho kanisani, wachungaji wamesimamia kwenye jambo la kuambia watu kanisani kwamba upendo umepoa, sijui Wakristo wamefeli, maadili kanisani yamepotoka.
Ya, kweli.
Kama mwalimu, unadhani haya mambo shida iko wapi? Yaani mpaka upendo unafikia kupoa kanisani. Tatizo ni waumini, tatizo ni viongozi, au vitu vyote kwa pamoja vimechangia? Na vimechangiaje ule upendo kupoa kanisani, waumini wanakuwa wapendani kama zamani?
Sawa, umeuliza vizuri ndugu mtangazaji.
Yeah.
Ila tuwe tunakumbuka maandiko jinsi alivyosema.
Okay.
Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni alisema siku za mwisho kabla hazijafika kutakuwa na ishara fulani fulani ambazo zitakuwa zikionekana.
Yeah.
Yeah. Kwa leo hebu tuangalie. Kwa leo mtoto anampiga baba, anampiga mama.
Mm.
Watoto tunafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo ni dalili za siku za mwisho. Upendo kupoa si kusema ya kwamba kwa wachungaji kuna tatizo au kwa waumini, bali upendo umepoa kwa sababu siku zile alizosema Yesu zinakaribia, na yule mtu ambaye atakosa kukumbuka yale maandiko yule ataendelea kupoa katika upendo wake na ataendelea kuonekana mbaya.
Ni maandiko. Zinatimia.
Lakini tukizingatia yale maandiko, upendo wetu hautapoa. Kama sisi vienjo, sidhani kama upendo wetu unaweza ukapoa kwa sababu tunazingatia maandiko.
Hamna. Tunapendana sana.
Yeah.
Ndivyo.
Kuna kitu kimoja hapa tumekishuhudia kwenye madhehebu yaliyo mengi.
Mm.
Kuna mtu akiwa bado yupo hai kama mimi, napeleka michango kanisani, inapokelewa, sadaka zinapokelewa.
Yeah.
Ikitokea nimekufa, kanisa linatoa tamko kwamba huyu mtu hatuwezi kumzika kwa sababu alikuwa hajafunga ndoa, aidha alikuwa ameoa wanawake wawili, aidha vitu kama hivyo.
Mm.
Yaani kunakuwa sababu nyingi. Kwa nini sasa kanisa lilikuwa linapokea michango ya mtu ambaye hajafunga ndoa?
Mm. Mm.
Walikuwa wanapokea michango ya mtu ambaye hajabatizwa, walikuwa wanapokea michango ya mtu ambaye anaishi na ndoa ambayo ni kinyume na utaratibu wa Kikristo, ili ije imkane siku ya mazishi.
Okay.
Ili limekaa vipi?
Kwa upande wa kanisa. Tumeyashuhudia kwenye matukio mengi sana.
Madhehebu mengi,
Kuna ndugu yetu jana alitutoka, ikawa hivyo kwamba kanisa haliwezi kumzika kwa sababu yeye alikuwa ameoa mke zaidi ya mmoja. Alioa mke wa kwanza wakaachana, akaoa mke wa pili wakaachana. Sasa baada alivyokufa alikuwa na mwanamke wa tatu tayari.
Yeah, kweli.
Lakini huduma nyingi kanisani alishiriki. Alikuwa mpaka MC kwenye matamasha ya kikanisa.
Ya kidini,
Lakini kwa nini siku ya kufa ndo kanisa likatae kumzika?
Sawa. Mimi ngoja nikwambia kwamba jibu hilo mimi siwezi nikalitoa kwa sababu kwenye kanisa langu halijawahi kutokea. Ya, kwa hiyo nikitoa jibu hapa nitakuwa kama vile nimedanganya watazamaji.
Ngoja mimi nimjibu kidogo.
Ndiyo.
Ndio.
Kwenye hilo swala hapo, yani ni kama vile kufatana na katiba za kanisa fulani fulani. Sina mwalimu alivyokuambia kwamba kwenye kanisa lake hajawahi kutokea. Na kweli kuna baadhi ya makanisa wanathamini watu sana. Yani wanaona kwamba ndoa sio kitu. Mungu ndiye anayejua
hatima ya mtu.
Hatima ya mtu. Kwa sababu kule mbinguni sidhani kama mke na mme watazikwa pamoja. Naona kila mtu anaenda na safari yake.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo kule Mungu anampokea mtu kwa jinsi alivyo. Basi anaangalia moyo wake tu. Sasa wale wengine ambao wanaweka katiba kama hizo, basi ni katiba hizo. Ni katiba tu. Na mtu akishaweka katiba yake huwezi ukaipinga. Lakini hapo naona kama vile wanakosea. Kuhusu kuchukua sadaka ya mtu, wamemkana kwamba eti ana sijui ana wake wawili, alafu siku ya kufa wanakataa kumzika, hapo wanamkosea. Kwa nini ile sadaka yake wanaikubali? Na wanaikubali kweli, na Mungu pia anaikubali kwa sababu anaangalia moyo wa mtu. Kama moyo wake uko safi basi. Mbona maandiko yanasema yapo wazi tu, kwa sababu kwamba siku za mwisho mwanaume mmoja atachukua wanawake saba.
Saba, yeah.
Au sio?
Sasa je, hawa wanaume watarisi ufalme wa mbinguni au wataenda kuzimu?
Tutalisi
Naona.
Tutalisi tu.
Lakini lazima tu maandiko yatimizwe.
Yeah, kweli.
Na ndio maana unaona vijana wengi wanashindwa kukaa hata na mwanamke mmoja. Wanawake wengi wanashindwa kukaa hata na mwanaume mmoja.
Mmoja, yeah.
Yaani wapo huku, wapo huku. Yale maandiko yanazidi kutimia. Kwa hiyo haina nani ya kupinga, hatuwezi kupingana na nani na maandiko. Sasa wale wanaohukumu watu hivyo kwamba eti ana wake wawili au ameoa sijui nje ya ndoa, tusimzike, wanawakosea. Wanawakosea.
Okay.
Naweza nikasema.
Nataka nichukue hili and then turudi kwenye mada. Umeniambia kwamba mpo nani madhehebu tofauti tofauti.
Ndiyo.
Na kumekuwa na madhehebu tofauti tofauti ambayo kila moja ina misingi yake na ina itikadi zake, ina njia ambazo wenyewe wanatumia kujiendesha kiimani zaidi.
Ndiyo.
Hii haijaathiri chochote kwenye huu muungano wenu?
Hamna. Kwa sababu dhehebu ambazo sisi tunashiriki wote ni kama vile zinaendana. Ya, zinaendana kabisa.
Kimikataba.
Ya, kimikataba, yani zinaendana.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa haiathiri, labda inaweza mkawa mnamuhitaji huyu muda huyu yupo kanisani kwao huko, labda mnamuhitaji huyu, vitu kama hivyo.
Yeah, kwanza sisi kila chochote tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya ruhusa, tunaomba ruhusa kwa viongozi wetu. Ina maana wakati kama uko chini ya uangalizi wa kanisa, inabidi kwanza utembelee kwanza katiba ya kanisa na uwaheshimu viongozi wako.
Okay.
Ikiwa unaandaa kitu fulani, viongozi wako watambue ya kwamba kutokuonekana kwa mtu fulani atakuwa sehemu fulani, kwa sababu tayari umeshawaambia. Yeah, ni
Okay, kumekuwa kuna inspiration song wanaziita vijana ambao sio ni wanamuziki wa hizi nyimbo za kidunia, lakini kuna namna wanafanya nyimbo za gospel, wanapita huko, kuna nyimbo ambazo ni za kuhamasisha, vitu kama hivyo. Natamani kujua hivi akitokea kijana yoyote ambaye anafanya nyimbo hizi Anafanya nyimbo za kawaida hizi za kwetu sisi sasa wauni wenyewe ui ui ui. Akamwambia kwamba anataka kufanya collaboration na ninyi. Mtakuwa tayari kufanya naye?
Sawa, umeuliza vizuri. Huyo kijana ikiwa atampokea Yesu
Yes.
Kuwa Bwana na Mwokozi wa
kuwa Bwana na Mwokozi wake, tutafanya naye kazi.
Hallelujah.
Yeah.
Kwamba kuna shariti kwanza.
Yeah,
Lazima awe Mkristo.
Lazima ampokee Yesu.
Katika kundi la Vienjo tumesikia kwamba kila mtu kuna watu ambao wana dhehebu tofauti tofauti. Je, hakuna mtu ambaye hana dhehebu yeye, hasali popote, lakini anaamini kwamba anaamini kuna Mungu na kuna Yesu ambaye ndo njia, ambaye mko naye, au anaweza akawa na nia ya kufanya na nyinyi mnaweza mkampokea?
Kuna Yesu ambaye yupo.
Yeah. Kama yeye hana dhehebu yoyote ile, tutampokea. Kwa sababu Biblia yenyewe inatuambia kwamba tukatangaze nini? Injili kwa mataifa, ili wasiomwamini wapate kumwamini Yesu.
Injili kwa mataifa.
Na akija tutampokea na tutamlea vizuri. Kwanza aje, kama ni wewe njoo. Mtangazaji wewe.
Hallelujah.
Shida sauti, yani tatizo lipo kwenye sauti.
Sauti ya 73.
Yeah, yani tatizo lipo kwenye sauti.
Una sauti nzuri.
Na sauti nzuri.
Ah.
Yeah.
Basi nitajaribu siku moja nione inakuwa.
Kweli kabisa. Hebu jaribu kuimba jina la Yesu. Tusikie kidogo tu, jaribu kuimba.
Tupe pause kidogo
Ajibi, jibi, jibi.
Tuingie pause kidogo alafu tutarudi.
Tunaenda break and then we are coming back very soon.
Au
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe